Katika lango la moyo wako, anabisha hodi katika moyo wako akiwa anahitaji nini? Akiwa anahitaji nafasi, akiwa anahitaji kufanya makao ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anapozungumzia mtu akiisikia ile sauti yangu na kufungua, ina maana kwamba tunapoizungumzia ile sauti, ina maana tunapozungumzia kusikia sauti na kufungua, ina maana kwamba ni kutii, kusema ya kwamba niko tayari Mungu au Yesu Kristo, nifungue moyo wangu ili uweze kufanya makao ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini Yesu Kristo anahitaji yeye kufanya makao katika mioyo yetu? Si kwamba Mungu hana uwezo wa kukulazimisha wewe kuweza kufanya makao ndani yako, lakini kwa nini hafanyi hivyo kukuforce? Kwa sababu gani? Mungu aliachilia utashi ndani yetu. Mungu aliachilia utashi ndani yetu wa kufanya maamuzi kwamba hiki ninakitaka, hiki sikitaki, hichi kwangu ninaona.